Baba na mama wakigombana, watoto unaenda wapi? Kwa mama. Kwa hivyo watoto wengi vile mnaona hata saa hii watoto wengi wao kwa Ruto, si namna hiyo? Ni kwa sababu baba yetu maneno yake haieleweki. Sisi ndio wanajua vita ya kisiasa sio ya ngumi, lakini maneno haieleweki. Tukiona huyu ndugu Matiang'i ni mtu alikuwa appointed na anafanya vitu zenye huyu ndugu yetu mama yetu anatakana awe amefanya, sisi tunakuwa na wasiwasi. Tukiona kama CSS hao wajuzi wanakuja kwanza kulaunch ile miradi yenye mama yetu alisha launch na tunangojea baba kuja kuweka mkono, so tunakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo mkiona tukiwa na mama msio na wasiwasi. Hivyo ndio vile maneno huwa, watoto huwa wanakimbilia nani? Mama. Aswa kama baba ameanza kuongea na mama mwingine ule hatumjui. Baba ameanza kuongea na mama mwingine ule alikuwa anatuchuna sisi masikio. Hata hiyo ndio imefanya hata sisi sasa tumeenda kwa mama yetu huyu na tumejificha nyuma yake, ili ule mama ingine ile baba yetu anaongea naye hata asituone, kwa sababu atakuja kutuchuna masikio tena. Kwa hivyo baba akiona sisi tunakaa na mama, hivyo ndio vile maneno huwa. Na tunataka muombee baba yetu aweze kusikia kilio cha mama na aweze kusikia kilio cha watoto wake. Watoto wako kama sisi bado tunampenda ama namna gani? Ingawaje alituchapa kiboko juzi, hata mimi nilikuwa mtu mkubwa alikuwa anatembea na JK, alinichapa kiboko na mimi sijajua makosa yangu ni nini. Kama wamekosana na mama jameni, na hiyo na maneno ilikuwa ya bedroom, wacha wamalizie kwa bedroom. Wasije huko nje kuchapa sisi viboko yenye sisi hatujui tunachapa kwa nini. Tuliona hapa kiboko ya kwanza ikachapwa hapa Rashid, tukasema ai, hii pengine Rashid alikuwa na maneno yake ndio akachapa kiboko. Sasa vile ilifika kwangu nikasema ala, kumbe hata huyu Rashid hakuwa na makosa. Vile kiboko ilifika kwangu na mimi najua hata kwa roho ndani mimi sina makosa. Nikasema ala, hata huyu Rashid kumbe alikuwa anachapa kiboko yenye na hakuwa na makosa. Kwa hivyo sisi ni kilio tunalia na tunaomba nyinyi wale watu mnamjua Mwenyezi Mungu mtuombee baba afunguke masikio. Unajua kuna maneno mengine yanatokana hata kwa urogi.